Komba ni mnyama ambaye ni mlevi sana kuliko wanyama wote duniani.
Haya, kumekucha. Tuanze kutajua na pabu ambazo Komba anaenda.
Kuna mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kipindi hicho ambacho alifanya utafiti,
Mwaka wa kwanza ndo kaingia tu. Unaona watu wake hao utafiti.
aliingia tu akaanza kufanya
Yaani mtu kaingia tu anakupa utafiti alafu wewe unaamini. Mwaka wa kwanza hajazoea hata mazingira, hajazoea hata lishe.
sasa inawezekana alikuwa anafanya siku nyingi.
Ya.
Mwaka 2015 aliamua kufanya utafiti kuhusiana na komba na kufahamu hayo yote ambayo nitakwambia leo. Kwanza alifahamu kwamba komba anapozaliwa macho yake yanaanza kuona kati ya siku 6 mpaka 8, na baada ya mwezi tangu kuzaliwa anaanza kufundishwa mazingira ya kujitegemea. Sasa huyo kijana alisema komba anakula wadudu na wanyama wadogo wadogo, matunda na maganda ya miti, lakini pia mnyama huyo anaishi kati ya miaka 12 hadi 16.5, na alimtaja komba kuwa ni mnyama anayekaribiana sana na tabia za wanyama lakini pia tabia za binadamu. Anasema pia mnyama huyo huwa anapenda familia yake na kuilea kwa upendo, na kwa mujibu wa mwanafunzi huyo komba ni mlevi na anakunywa pombe aina zote.
Subiri. Yaani unamzungumzia Komba nini?
Komba mnyama yule mwenye macho makubwa fulani mekundu.
Ah. Komba ni mlevi alivyosisitiza utafikiri Ramadhani.
Komba ni mlevi.
Hapana.
Ndio nikasema hapa ilikuja DJ.
Hapana, nimesema komba mnyama.
DJ Komba.
Hapana.
Nikashtuka.
Sawa, mnyama huyo pia anakunywa pombe za aina zote, na anasema mnyama huyo ni mchangamfu mara tu baada ya kunywa pombe, lakini pia ana tabia ya kulia kama binadamu mtoto.
Na anapiga na story vizuri tu. Akilewa sasa. Na huwa analipa bill.
Sasa mimi sijui, usiniulize sana kwa sababu utafiti sio wangu.
Na huwa anakopa.
Utafiti sio wangu.
Huwezi ukasema kitu mtu anakunywa pombe zote.
Mwanafunzi aliyekwenda kwa jina la Matias alisema kwamba komba amekuwa anaakilia usiku na kwamba kilio hicho kinahusishwa na imani za uchuro ama kishirikina kwa binadamu.
Analipaje?
Huyo mwanafunzi mzungu.
Ni Mtanzania.
Yaani hapo aliposema tu uchuro. Ndio nimetaka kujua mwanafunzi.
Kuna imani kwamba komba akilia usiku kuna uwezekano wa siku inayofuata itokee jambo lisilo la kawaida kwa binadamu kikiwemo kifo. Na imani hiyo inamhusu pia bundi.
Na bundi
Na mwanafunzi mwenzake ambaye pia alikuwa anasomea utalii kwenye chuo cha Loyo tawi la Mbeya, alijifunza vitendo vya hifadhi ya ifisi, vitendo hivyo ambavyo anavyokomba. Lakini pia anasema ni mnyama mwenye kupenda binadamu sana komba huyo.
napigwa na kitu kizito hapa.
Jamani.
Hivi madam lakini. Sawa, endelea.
Lakini pia amekuwa kivutio kikubwa katika eneo hilo, na anasema kwamba wageni wengi hawapendi kwenda kwenye eneo la korongo, kwa hiyo wanatumia darubini kumuona mnyama huyo, na wengine ambao wako karibu kuwafikia, ambao hawawezi kuwafikia kwa karibu kwa sababu ni mnyama mwenye aibu pia, japo anapenda binadamu. Lakini macho yake hii rangi inaitwa ni brownish eyes. Lakini ni mnyama mdogo kama nguchiro. Nguchiro si unamjua? Nguchiro mjui? Basi huyo ndo mnyama ambaye nilikuwa namuongelea leo.
Anaitwa nani? Komba?
Yes, anaitwa komba.
Mnyama mlevi.
Unaambia tu utafiti umetoka hapa.
Mlevi.
Masuala ya uchura.
Swala uchuro. Wanaposema madamu anakunywa pombe aina zote, ina maana lazima nilithibitisha kwa kumpatia pombe aina zote. Siwezi kusema pombe aina zote, mnazijua nyie pombe aina zote jamani.
Si kila kitu anakunywa.
Ndiyo, yani sio rahisi kama ambavyo wanafikiria kwamba pombe aina zote.
Aina zote ndio.
Kwani haiwezekani eh?
Akilia yeye huwa analia vipi?
Nimeshangaa. Analia kama mtoto.
Huyo kachanganya na paka. Kuna paka wanaliagalia kama watoto. Ushawahi kuwasikia bwana mzee wale paka?
Sasa mimi sisema mpaka nimesema komba.
Ndio nasema komba huyo
Ka mix.
amemix huyo au uzao wake ule kachanganya komba plus paka.